Asante sana Bwana Paul. Mimi kwa majina naitwa Robinson Charo Mtawali. Mimi ni mkazi wa Kilifi, Ganze constituency, Bamba Ward, kijijini ni Paziani sublocation. Na leo nimekuja hapa nikitaka kuzungumzia kuhusu mambo kadha wa kadha katika maisha. Mimi binafsi mimi ni msanii. Katika usanii mimi ninafanya vitengo tofauti tofauti, maana katika usanii ama katika sanaa tunayo kitengo cha uchoraji, hiyo pia iko katika pale sanaa. Uimbaji pia ni sanaa, ushairi, uigizaji, pia ucheshi ambayo wale wazungu wanaoita comedian ama comedy. Katika ushairi mimi ni mtunzi, pia vile vile mimi ni mwimbaji wa mashairi. Waswahili wanamuita malenga. Mimi katika ushairi utanipata pale na uwezo wa kukutungia shairi na kukuimbia pia hilo hilo shairi. Tena mimi vile vile mimi ni mwigizaji. Katika hivyo vitengo viwili, leo ningependa sana kuongelea sanaa ya uigizaji. Kwanza kabisa ningependa kuwafahamisha ni nini haswa maana ya uigizaji. Watu wengi sana wanakosa kuelewa maana halisi ya uigizaji. Tukisema uigizaji, kwanza unafaa kujua kuiga ni kufanya kitu gani. Kuiga ni kutenda ama kurudia jambo ambalo tayari linapatikana. Kwa mfano, nilipokuwa mtoto nilikuwa napenda sana kuiga kuwa dereva. Natengeneza magari ya vijiti na unaanza kupeleka. Ule ni uigizaji. Sasa katika sanaa, uigizaji sisi tunaufanya kuiga mambo ambayo yanatendeka katika maisha ya uhalisia ama maisha ya kawaida. Ndiposa leo nimekuja hapa kuliweka wazi hili neno uigizaji. Tulijue, tutambue maana ya uigizaji, umuhimu wake, pia tujue ni mambo gani ambayo yanahusiana sana na uigizaji. Basi hata kabla sijaingia kwa faida ama manufaa ya uigizaji, ningependa sana watu waelewe hii uigizaji na katika hali yake inayofanywa. Watu wengi sana labda wanaona mtu ama msanii ama mwigizaji anapoigiza kitu, basi yeye katika maisha yake halisi pia anapatikana vile vile yale maisha ya uigizaji. Tuchukulie kwa mfano katika filamu ama uigizaji, ya uchawi. Mimi kama Robinson nimechukua uhalisia wa kuwa mchawi katika sehemu fulani, tuseme kwa mfano ni katika ofisi hii. Sasa mimi nikichukua uhalisia wa mchawi katika uigizaji, haimaanishi kuwa katika maisha yangu halisia mimi ni mchawi. La hasha. Tunapaswa tuelewe kwamba tunaigiza ili kuonesha yale maisha ama yale mambo yanayofanyika katika maisha halisia. Tukiangalia uchawi unapatikana katika ulimwengu huu, lakini sio kwamba mimi kama mchawi katika ule uhalisia wa filamu ama video, ni kwamba mimi katika maisha yangu ya uhalisia pia mimi ni mchawi. La hasha. Wanadamu pia ama wanajamii pia tunafaa kuelewa kwamba katika sehemu inayofanyiwa ule uigizaji, sio kwamba ile sehemu inahusiana na ule ujumbe uliotolewa katika filamu ile. Tutaongelea pia kuhusu uchawi. Tuseme tumefanya uigizaji hapa nyumbani Paziani. Tumeigiza kuhusu ukora ama maadili mabaya yanayofanyika katika jamii. Tunapofanya uhalifu katika ukora huu, tunapofanya uhalifu na ukora katika mtaa huu, katika ile hali ya kuigiza, sio kwamba huu mtaa unafanywa ukora, lakini tunaonesha ile hali ya ukora na uhalifu unavyofanyika katika jamii. Wanajamii tunapaswa kuelewa hili ili kwamba tunapoona watoto wetu wanaigiza katika filamu tofauti tofauti, wanafanya mambo tofauti tofauti katika uhalisia wa uigizaji, tusione kwamba hao wanahusika moja kwa moja katika maisha yao ya uhalisia. Basi kwa kuendelea hapo mbele, ningependa sana kuangazia umuhimu, faida, manufaa ya uigizaji. Wazungu wanasema ni advantages. Kwanza kabisa, huu uigizaji una manufaa gani? Una faida gani kwa yule mwigizaji mwenyewe na hata kwa wanajamii? Uigizaji una manufaa mbalimbali. Uigizaji ama katika usanii ama sanaa, tunapata kuona kwamba kunatokea ajira. Mtoto wako anapoonekana na kutambulika kwamba yeye ana uwezo wa kubuni na kuigiza mambo fulani katika jamii, kwa sababu wanaoangalia filamu ni wengi na sio wa hapa tu kijijini, bali filamu ziwekwapo kwa mitandao zinaonekana katika ulimwengu mzima. Sasa anapoonekana kwamba yeye uwezo wake wa kuigiza uko katika hali ya kupendeza, basi mtu yule ama mwigizaji yule huweza kuchukuliwa na kwenda kuigiza na kupata mshahara mzuri. Vile vile pia uigizaji unaweza kutoa mafunzo katika jamii. Tunapoigiza kuhusu jambo fulani ama tabia fulani, na wale watazamaji wanapoona video ile ama filamu ile, kunavyo vile inaweza kuwabadilisha ama kuwaelimisha ama kuwafundisha jambo. Ndiposa tunasema uigizaji una umuhimu. Vile vile pia tunaona Watoto wetu katika huu uigizaji wanapata uwezo wa kukuza vipaji vyao. Wewe una kipaji cha kuigiza kama mlemavu, wewe una kipaji cha kuigiza kama mchawi. Ukipata nafasi hii katika uigizaji, tunaona kwamba unapata kuongeza ile talanta yako ama kipaji chako. Pia vile vile uigizaji unaunganisha wanajamii, kwa sababu mwigizaji huyu anapochukuliwa ama anapoonekana na wengine kule na pia wapendezwe na vile anaigiza na kuchukuliwa, ile jamii ya kule na jamii ya huku zitashikana na kuwa pamoja. Jambo lingine ambalo uigizaji unaipea kama faida ni kwamba tunapoangalia video ama filamu, kuona kwamba yule mwigizaji mwenyewe haswa yeye ana ule uwezo wa kujiepusha na mambo ama tabia mbaya potofu katika jamii. Anapojiunga na chama na wenzake kuigiza ama kufanya mambo ya usanii, basi hatakuwa na muda wa kufanya uhalifu katika mtaa. Pia vile vile wale watazamaji wanapochukua muda wao kutazama vile waigizaji wanavyoigiza, pia hawatapata ule muda wa kufanya uhalifu. Pia tunaona kwamba uigizaji ni njia mojawapo ya kupitisha ujumbe kutoka muigizaji mpaka wale watazamaji. Kwa hiyo tunafaa kuona kwamba ama kuangalia uigizaji na jicho la ndani na jicho la nje na jicho la faida. Kama tujuavyo, kila kinacho faida pia lazima kinazo athari zake. Uigizaji sio kwamba ni kitu ambacho kina faida peke yake, ni kitu ambacho pia kina athari zake ama madhara yake, kwa sababu kila mmoja ama kila mtazamaji ama kila anayehusika katika uigizaji anayo nia tofauti na mwingine. Sasa basi, katika uigizaji pale tunapoigiza mambo tofauti tofauti, labda tuseme kwa mfano katika uigizaji muigizaji ameigiza kama yeye tuseme ni anafanya uasherati. Anapoona ule uasherati unamlipa, basi mara nyingi sana ama kwa wakati wengine yule mwigizaji huamua tu kuendeleza ule uasherati na kupata pesa. Yule mtazamaji vile vile anapoona wale watu wameigiza uasherati na wanapata pesa, bila kusahau ama bila kukumbuka kwamba wale watu wanaigiza tu, yeye anachukulia kwamba ile ni kweli kwamba uasherati unalipa na anafanya ile kazi ya uasherati. Mwigizaji ameigiza kwa sababu ya kupitisha ujumbe, lakini yeye amechukulia ni kazi ya kufanya. Sasa ile ndo tunasema ni akili potofu ama ni nia ama hukuelewa, hukuwa na uelewi na uelewefu wa lile jambo lililoigizwa pale kwenye filamu. Hivyo basi tunapaswa kuwa na uelewefu mwafaka wa kila kinachoigizwa. Pia tunapata uigizaji pia unaweza kubadilisha maisha halisia ya mtu. Tunapoona kwamba mwigizaji labda amekuwa maarufu sana, anajulikana, tunaona kwamba labda yeye alikuwa anaenda kanisani, labda yeye alikuwa na tabia nzuri, lakini baada ya kuangalia ama kutizama filamu za uigizaji, basi maisha yake halisia yakabadilika, akafata yale ya kuigiza, kwa sababu wazungu wanasema Amekuwa influenced. Tunapaswa kuwa makini sana kwa hilo. Pia uigizaji ni time consuming, ama unachukua muda mrefu sana hadi kufikia kulipwa. Basi wewe utakuwa umechukua muda mwingi sana kwa kubuni, kuandika, kutafuta vitu ambavyo vinahusika na ile production mpaka ile filamu yako ionekane na ipate malipo, basi utakuwa umetumia muda mwingi sana. Watazamaji, hayo ni mambo ambayo yanahusika na sanaa ama usanii wa uigizaji. Sasa basi, sisi kama wasanii ama katika hiki kitengo cha uigizaji ama sanaa, kunayo mambo kadha wa kadha ambayo yanafanya ama yanakumba uigizaji ama sanaa kutoendelea ama kutoinuka. Tunaziita challenges. Challenges ambazo zinakumba uigizaji. Kwanza kabisa, hili kila mmoja analijua. Challenge ya kwanza kabisa ambayo nitaiongelelea hapa leo ni capital. Katika kila jambo kufanyika ama kutendeka, lazima kuwe na pesa ya kuanzishia na kuendeleza lile jambo. Sasa capital imekuwa changamoto kubwa sana katika sisi wanasanii, sisi wasanii ama wanasanaa. Katika uigizaji wetu hauwezi kufanyika bila pesa. Mtu anaweza kuwa ako na kipaji ama uwezo wa kufanya jambo kuigiza, lakini kwa sababu ya ukosefu wa pesa ama uhaba wa pesa, basi tunakuta ule uigizaji wetu unakuwa duni ama hauifikii ile level ambayo tunataka. Kitu kingine ama jambo lingine ambalo nitaongelelea hapa ni opposition. Sisi wasanii, sisi wanasanaa tunapata opposition kubwa sana from different parties. Nikisema different parties namaanisha kwa wanajamii na kwa watu tofauti tofauti ambao haswa tukiwa tumepata tunatafuta nafasi ya kuendeleza ya kufanyia uigizaji wetu, basi tunaona tunapata opposition hata ya kupata ile location ya kufanyia jambo letu. Kitu kingine ni lack of support. Unajua kila kitu kufanikiwa lazima uwe na support. Bila support hauendi mahali popote, kwa sababu usipopata support ya wanajamii, filamu yako ama video zako hazitaangaliwa, na kuwa hazitaangaliwa ni kumaanisha kwamba utakuwa umefanya kitu bure. Unapofanya kitu bure, inamaanisha umefanya kitu na hautolipwa, kwa sababu mtu anapoangalia kitu na kimpendeze, ndio yeye anaweza kuonesha mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Asipoangalia atapendezwa vipi? Sasa kusapoti usanii ama mwanasanaa ni kwamba tuwe na uzoefu wa kuangalia video na filamu zao. Support nyingine pia inaweza kutoka kwa wanajamii pale ambapo tunapoulizia location ya kufanyia usanii wetu, basi tunapewa ruhusa ya kuaccess pale mahali. Support ingine pia inatoka hata kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wanao uwezo wa kutusapoti kwa sababu wanapoona hili jambo la sisi wasanii, sisi wanasanaa, la sisi kung'ang'ana ama kukuza vipaji vyetu, basi wana ule uwezo wa kututumia hata katika kufanya mikutano yao, hata kufanya kuelimisha wanajamii, kwa sababu pia viongozi wana ile haki ama wanahitajika kutoa mafundisho katika jamii.
Na katika sanaa ya uigizaji sisi tunafanya mambo hayo. Kwa hiyo wanapotuchukua sisi na kufanya uigizaji kuonesha mambo muhimu katika jamii, basi watakuwa moja kwa moja wametupea support. Nitaongelea pia demoralization. Hii ni ile hali ya kutuvunja moyo. Tunafanya kitu tukiona kwamba sisi tunajiendeleza, lakini wanajamii mko pale mkituvunja moyo kusema ya kwamba hii nayo haitoenda mahali popote, hii nayo hatutaki ifanyike hapa. Sasa sisi wenyewe ile moyo ama ile hamu ya kufanya jambo pia inapungua. Ndiposa mimi kama Robinson leo jambo hili lilinigusa sana, ndiposa nikaona itakuwa vizuri nikaliweke wazi hili tukapate kuona ule ukweli, zile njia za kufata, yale mambo yanayohusika moja kwa moja na usanii, ili kwamba tukapate kuyaweka wazi na tukapate kuyapea suluhu. Basi nikimalizia hizo challenges, tunataka tuone zile njia ambazo sasa zitatufanya tuepukane na hizi challenges ambazo zinatukumba sisi ama zinakumba usanii wetu. Solution inakuja vipi? Solution ni kitu ambacho kinatoa suluhu kwa ile changamoto. Sasa changamoto ya pesa, solution yake ni tupate pesa. Tupate pesa ya kuanzishia hata kama ni majumba, kununua vyombo, pia kufanyia usafiri, kwa sababu uigizaji unaigizwa ama unafanyika katika locations tofauti tofauti. Sasa tunapopata usafiri wa kuenda fanya uigizaji wetu mahali fulani, basi hiyo itakuwa ni solution mojawapo ya challenges zetu. Nikiongelea hiyo capital, nitarudi sana hapa, nitaingilia sana kwa viongozi wetu. Viongozi wetu, hili naomba mulisikie, mulisikie na mulisikie na mulisikie. After kulisikia sasa, muli internalize na mulifanyie kazi, na kama itawezekana, tunaomba musikie kilio chetu. Tunahitaji support ya hali ya juu upande wa kifedha. Solution nyingine pia tunataka wanajamii wetu ama tunaomba wanajamii wetu pia watuunge mkono, watushike mkono katika shughuli tunazozifanya katika uigizaji, basi watushike mikono, tuwe pamoja, tufanikishe jambo hili, sababu naona kulingana na maelezo niliyoyaelezea hapo awali, kila mmoja ameona ama ameelewa umuhimu wa filamu, umuhimu wa usanii, umuhimu wa uigizaji. Baada ya kutazama video hii, hakutakuwa tena na maswali ama na shaka kwa hali hii ya uigizaji. Hayo ndo yalikuwa mambo yakinikeketa matumbo, na ningeomba sana kila anayetazama video hii basi mukumbuke kwamba sisi ni wasanii ambao tunahitaji support yenu, msaada wenu. Video zangu mimi binafsi zinapatikana katika mtandao wa TikTok. Utanipata pale kama FunnyBoy Classic. FunnyBoy Classic, hiyo ndio jina langu la usanii. Pale YouTube vile vile utanipata kama FunnyBoy Classic, jina ni hilo hilo tu, FunnyBoy Classic. Pale utapata video zangu, ingia pale, subscribe hiyo channel ya YouTube, Video zangu, watch, na kadri unavyo watch zile video zangu, jaribu kuangalia ule ujumbe ulioko pale ndani, kwa maana video zangu zenye ziko pale zina ujumbe, zinafundisha, zinaelimisha, pia zina entertain, zinafurahisha. Juu mimi katika usanii wangu nimewaelezea pale awali, mimi ni msanii ninayetunga mashairi, ninayeigiza pia bila kusahau mimi pia ninafanya uchekeshaji. Uchekeshaji, mimi hata kama wewe uko na stress zako pale, ukikutana na mimi pale ama ukikutana na video zangu pale YouTube FUNNYBOY CLASSIC, basi furaha yako itarudi. Nitasema shukran sana, shukran sana, na washukuru nyote, na Mungu awabariki mtakapotizama video hii na mtakapo nipea support zenu katika mitandao na hata katika maisha ya kawaida. Video hii ningependa sana ukiipata, ukishaipata tafadhali msambazie mwenzako, msambazie mwenzako, hasa sana sana ifike kwa viongozi wetu. Viongozi wetu mnapoona hii video, tafadhali mnaweza mkanitafuta kwa maelezo zaidi. Nambari ya simu inayopatikana kwa wakati wowote, muda wowote, masaa yoyote, 0748318483, 0748318483. Asanteni sana.